Unaukumbuka huu mgogoro uliotokea kati ya Argentina na Uruguay? Mgogoro wa mpira wa kutumia, na hatimaye kila timu ilicheza kipindi chake na mpira wake. Kuna safari chache duniani ambazo zikisimuliwa unaona kama hadithi, lakini ukitazama kwa kina unaona ni historia ya dunia yenyewe. Kombe la Dunia ni mojawapo ya safari hizo. Mwaka 1930, Kombe la Dunia halikuwa tukio kubwa kama leo. Hakukuwa na mastaa wa kimataifa wala viwanja vya mabilioni ya dola wala ndege binafsi. Timu zililazimika kuvuka bahari kwa meli kwa wiki kadhaa ili tu kufika Uruguay kushiriki mashindano ya kwanza kabisa. Leo hali ni tofauti kabisa. Wachezaji husafiri kwa ndege za kisasa ndani ya masaa machache, wengine wakifika kama nyota wakubwa wanaofuatiliwa na dunia nzima. Ni mchezo ule ule, lakini dunia imebadilika kabisa. Mwaka 1930 timu 13 pekee zilishiriki Kombe la Dunia. Hakukuwa na mfumo mgumu wa kufuzu kama leo, na baadhi ya timu zilialikwa moja kwa moja na FIFA. Lakini leo mwaka 2026 mashindano haya yatakuwa na timu 48 kutoka mabara yote, kila moja ikipigania nafasi kwa ushindani mkali zaidi. Lakini mabadiliko hayakuishia hapo. Hata ndani ya uwanja kulikuwa na tofauti kubwa. Katika fainali ya kwanza kati ya Argentina na Uruguay kulizuka mgogoro wa mpira wa kutumia, na hatimaye kila timu ilicheza kipindi chake na mpira wake. Hivyo fainali hiyo ikachezwa kwa mipira miwili tofauti. Leo tunazungumzia VAR, sensa ndani ya mpira na teknolojia ya kisasa inayochambua kila tukio. Lakini mwaka 1930 hata mpira wenyewe ulikuwa mjadala. Hata waamuzi walikuwa tofauti kabisa. Wengine waliingia uwanjani wakiwa wamevaa suti na tai kama watu wa ofisini waliopotea kwenye uwanja wa mpira. Na mashabiki pia walikuwa wachache sana. Baadhi ya mechi zilihudhuriwa na watu takriban 300 pekee. Leo Kombe la Dunia linafuatiliwa na mabilioni ya watu duniani kupitia television na mitandao ya kidijitali. Lakini pengine tofauti kubwa zaidi iko kwenye thamani ya mchezo. Mwaka 1930 hakukuwa na zawadi za fedha, ilikuwa ni heshima na historia tu. Leo bingwa hupata mamilioni ya dola na mashindano yenyewe ni biashara kubwa ya kimataifa. Kutoka safari za wiki kadhaa baharini hadi ndege binafsi za kisasa, kutoka timu 13 hadi timu 48, kutoka mamia ya mashabiki hadi mabilioni ya macho duniani. Lakini pamoja na mabadiliko yote hayo, kitu kimoja hakijabadilika: dakika 90 za mpira bado zinaweza kusimamisha dunia nzima.